Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, na ikiwa basi ndio unajiunga nasi, kipindi ni Afrika Mashariki papa hapa KTN News, na kwa sasa basi tupo katika sehemu ya tatu, na kwenye sehemu ya tatu mtazamaji, ningependa kupeleka tena katika taifa la Rwanda ambapo kumekuwepo na kongamano lililowaleta washikadau katika sekta ya afya kuweza kujadili mengi kuhusiana na mambo ambayo yanaweza kufanywa kuona kwamba afya nchini Kenya au afya katika bara Afrika pia limeweza kuimarika kwa ujumla. Yapo mengi ambayo yaliweza kuzungumza kuhusiana na magonjwa ambayo ni sugu si tu katika bara Afrika lakini katika dunia nzima kwa ujumla. Hebu sasa tupate mengi.
As we are all aware, putting in place mechanisms promoting and securing the holistic well-being of our youth is vital if we want them to fulfill their potential and see them grow into thriving members of society and future leaders. Honorable ladies and gentlemen, the health of all Rwandans is a priority to us all. For the past years, Rwandan health initiatives have been building on the milestones achieved over the years, thanks to the government's commitment to fulfill key health targets, such as the strengthening of universal health coverage, currently nearing 85% of the population.
We need better financing for health in Africa, and we need to be more efficient with allocating the resources that already are in place and with dispersing them and using them, targeting them for equity, ensuring that we use data to know who is being left behind, and we make policy decisions and support governments to implement programs that cover those gaps.